Genesis chapter 39
Kwenye Mwanzo 39 Kumhusu Yusufu.
about Joseph. Joseph was a man who feared God.
Yusufu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu, na kwa sababu alimcha Mungu, Yusufu alilindwa na Mungu.
And because he feared God, Joseph was protected by God. His brothers wanted to kill him before he was 27.
Ndugu zake wakataka kumuua kabla afike umri wa miaka 27, wakamtupa shimoni,
They threw him in a pit. He couldn't die.
hakuweza kufa.
God showed favor.
Mungu akaonyesha kibali.
One of them said, "He is our brother.
Mmoja wao akasema yeye ni ndugu yetu,
Why? What are we going to gain if he dies in the pit?"
tutapata faida gani akifa shimoni?
He said, "Let's get him out of the pit."
Akasema tumtoe kwenye shimo.
The same people who had said they will kill him, one of them differed with the rest.
Watu wale wale waliosema kwamba watamuua, mmoja wao akatofautiana na wenzake, wakamtoa kwenye shimo na walitaka kumwondolea mbali.
They took him out of the pit. And they wanted to do away with him. So they said, "Let's sell him, let's sell him out."
Kwa hiyo wakasema na tumuuze,
And they sold him.
na wakamuuza,
And Joseph is sold in Egypt
na Yusufu akauzwa Misri
as a young slave boy.
kama kijana mdogo mtumwa,
And he landed in the right place,
na akatua mahali pasawa
very close to what God had showed him in the dreams.
palipokuwa karibu sana na kile ambacho Mungu alimuonyesha katika ndoto.
When you walk with God,
Ukitembea na Mungu,
God will show you your future.
Mungu atakuonyesha hatima yako.
When you live with God, God will show you your future.
Ukiishi na Mungu, Mungu atakuonyesha hatima yako.
You will not just be living like everybody else.
Hautakuwa unaishi tu kama mtu yoyote yule.
Waking up in the morning,
Ukiamka asubuhi,
kubahatisha bahatisha. No.
la,
You will follow
utafuata
the plan of God for your life.
mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
When you follow that plan, you can never be proud.
Ukiufuata huo mpango, huwezi kuwa na kiburi.
No matter how high you go,
Haijalishi utaenda juu kiasi gani, hautatembea katika kiburi, utatembea katika kicho cha Mungu.
you never walk in pride. You walk in the fear of God. So you stay a humble man.
Kwa hiyo utakaa mtu mnyenyekevu.
Tell your neighbor, "Stay humble."
Mwambie jirani yako, kaa mnyenyekevu.
Hii kiburi ya nini? Shuka. Because when you become proud, God resists you.
Kwa sababu ukiwa mwenye kiburi, Mungu anakupinga,
But he gives grace
lakini yeye hupeana neema kwa walio wanyenyekevu.
to the humble. Walk in humility.
Tembea katika unyenyekevu.
Don't begin telling us how much you have, because that's your business.
Usianze kutuambia vile ulivyo navyo, kwa sababu hiyo ni shughuli yako.
Don't intimidate us with your position.
Usitukandamize na nafasi yako.
Yeah.
Ndiyo,
All of us.
sote
One day we will die.
siku moja tutakufa na tutasimama mbele za Mungu.
And we will stand before God. We will not go with our cars and our houses.
Hatutaenda na magari yetu na nyumba zetu, tutaacha kila kitu hapa.
We'll leave everything here. So, hii kiburi ya nini? Siwachane nayo. We are all the same before the eyes of God.
Sote tuko sawa mbele ya macho ya Mungu.
Amen.
Amina.
So Joseph, a humble man,
Kwa hiyo Yusufu, mtu mnyenyekevu,
could not die
hakuweza kufa
when his brothers wanted to kill him.
wakati ndugu zake walitaka kumuua.
And the young man who was supposed to die before 27,
Na kijana mdogo ambaye alipaswa kufa kabla miaka 27
he lived for 110 years.
akaishi hadi miaka 110.
Joseph was a man of great honor.
Yusufu alikuwa ni mtu wa heshima kuu,
He feared God, and because he feared God,
alimcha Mungu, na kwa sababu alimcha Mungu, Mungu akamhifadhi.
God kept him. They threw him in prison.
Wakamtupa gerezani.
You know, after he come from the pit,
Unajua, baada ya kutoka kwenye shimo
he is sold as a slave boy.
akauzwa kama kijana mtumwa,
He starts working in the house of Potiphar, one of the officers of the king.
Akaanza kufanya katika nyumba ya Potifa, mmoja wa maafisa wa mfalme.
And Potiphar realized
Na Potifa akatambua
that everything that this young man does,
kwamba kila kitu anachokifanya huyu kijana kinafanikiwa.
it prospers. So he promoted him and became head of everything in Potiphar's house.
Kwa hiyo akampandisha cheo na akawa msimamizi wa kila kitu katika nyumba ya Potifa.
That's how you are going to get your promotion.
Hivyo ndivyo utapata cheo chako.
Yes.
Ndiyo,
When you walk in the fear of God,
ukitembea katika kicho cha Mungu,
your boss may not even like you,
mkubwa wako huenda hata asikupende,
but they will not know why they are promoting you.
lakini hatajua ni kwa nini anakupandisha cheo.
They will promote you because there is a greater force that will be pushing them to do the right thing.
Atakupandisha cheo kwa sababu kuna nguvu kuu ambayo iko ndani yako na ambayo ndiyo itakuwa inawasukuma.
Say amen if you are hearing me.
Sema amina kama unanisikia.
So Joseph begins his